Taarifa ilivyotufikia hivi punde ni kuhusiana na msanii wa Konde Gang ambaye anamzungumzia Country Wizzy kuweza kuondoka katika kundi hilo la muziki, yani Konde Gang. Kufuatia tukio hili ni kwamba wameeleza wenyewe Konde Gang kupitia akaunti yao ya Instagram ambao wanatumia jina la Konde Gang, ambao wamesema taarifa, mkataba kati ya Konde Music Worldwide na Country Wizzy TZ umemalizika leo hii tarehe 8 Januari 2022. Kuanzia leo Country Wizzy atakuwa ni msanii anayejitegemea baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Konde Gang Worldwide inamtakia kila la heri Country Wizzy kwenye kalia yake ya muziki pamoja na maisha kwa ujumla. All the best Wizzy, alafu ka hashtag Konde Gang for you. So unaona kabisa kwamba wamethibitisha wenyewe, haijawa tetesi ama haijawa yeye mwenyewe kuweza kujitoa Country Wizzy na vitu vingine, lakini kwamba imeonyesha dhahiri kabisa kwamba Country Wizzy ametoka katika Konde Gang ama katika rebo ya Konde Gang. Tukienda katika account ya Country Wizzy bado hajafuta kwa sababu hapa kaandika bado kwenye sehemu ya bio yake kaandika signed under Konde Gang Music Worldwide. So bado yeye hajafuta kwa sababu tukiangalia hii taarifa imetolewa na wa mabosi zake ambao kupitia peji ya mabosi zake ndio imeanika taarifa hii, lakini sio kwamba ni ya uongo, itakuwa ni ya kweli kwa sababu mpaka sasa hivi hamna reaction tofauti iliyopo, lakini wangesema mtu mwingine tu ungesema labda ni kiki za mitandao na vitu vingine. So rasmi Country Wizzy ameweza kuachia ngazi za Konde Gang Worldwide, kwa sasa anakwenda kuchapa mkono akiwa peke yake katika tasnia ya muziki. Tumtakia all the best pia ili aweze kusonga mbele kimuziki. Hii ni Jiriwas TV, endelea kusubscribe na.